Okay, welcome again to our online program. My name is Dr. Saidi from Muhimbili University of Health and Allied Science. Na leo hii kwa upande wa Advanced Physics tutakuwa tunaangalia topic ya heat, moja kati ya topic ambayo ni refu na ina more concept. Kwa hiyo jitahidi kwa makini ili tusije tukakuacha njiani. Okay. Kabla ya kuendelea, kwanza nitoe summary. Katika hii topic ya heat ina part mbili, kuna part ya theory na kuna part ya calculation. So katika part ya theory, for example hii introduction to heat tutakuwa tunaisomesha kwa njia ya projection, lakini kwa upande wa calculation tutakuwa teacher atakuwa anaonekana direct ili kuonesha jinsi gani formula zinavyokuwa proved na pia ili kuweza kuonesha jinsi complex problem jinsi ambavyo zinakuwa solved. Kwa hiyo hapo teacher atakuwa anaonekana direct kwa wanafunzi ili kuweza kutengeneza more concept kwa wanafunzi. Okay? So kwanza kabla ya kuendelea na heat, tuangalie short introduction to heat, na hapa tunaangalia important terminology ambazo zinatumika katika heat. The first one is thermometry. So thermometry is a science of temperature and its measurement. So this is a branch of science which deals with temperature and its measurement. That is thermometry. Temperature. Temperature, just the definition ndio ile ile. It's the degree of hotness or coldness of the body. That is temperature. Temperature ni kipimo cha ujoto au baridi kitu. Okay? So by definition, the temperature of the body is a number which express its degree of hotness or coldness of some chosen scale. So nasema kwamba temperature is a number which express. So temperature kumbe ni number, it is a number which express degree of hotness, ambao namba hiyo ina represent degree of hotness or coldness on some chosen scale. Katika scale tofauti, inawezekana ikawa mfano katika Celsius scales au katika Fahrenheit scales or to any scales. Okay? So cha kufahamu kwamba temperature ina indicate au ina express degree of hotness or coldness of a body. Okay? That is a short definition of temperature. It is measure how hot or cold the body is. So temperature inapima tu kuweza kujulisha. Hatuwezi kujua how much energy body yetu imecontain kwa kumeasure only temperature. Temperature inatuonesha tu kwamba how hot or cold your body is. Okay? Another terminology is thermometer. Thermometer, simple. Thermometer is any instrument designed to measure the temperature of the body. So it is an instrument ambayo ni kifaa ambacho kinatumika katika kupima temperature ya vitu. That is thermometer. Okay? Also, let's continue. Another terminology is thermometric property. Thermometric property. So by definition, thermometric property, this is the property of a substance which vary linearly with temperature. Property of a substance which vary linearly with temperature. It means that this, kwa mfano katika mercury glass thermometer, ile thermometer ambayo tumeizoea, thermometer ya kawaida ambayo ndani yake kuna liquid, ukiheat ile thermometer pindi ambapo utaitia kwenye sehemu ambapo kuna temperature kubwa, ile length ya mercury column inaongezeka, na ukiweka katika sehemu ambapo kuna ubaridi, ile length inashuka. So it means that kwamba ile length ya column, length ya mercury column ina vary linearly with temperature. Kwa sababu gani? Tukiongeza temperature ile length inaongezeka, na tukipunguza temperature ile length inapungua. Basi nasema kwamba ile length ya mercury column ni thermometric property. Kwa nini? Kwa sababu ile length ina vary linearly with temperature. Tukiongeza temperature nayo inaongezeka, tukipunguza temperature inapungua. That is what is known as thermometric property. So short definition, thermometric property is a property of the substance which vary linearly with temperature. Okay, so thermometer use some measurable property of a substance. Kwa hiyo thermometer ili iweze kufanya kazi lazima itumie thermometric property which is sensitive to temperature, ambayo thermometric property hiyo inakuwa ni sensitive to temperature, means that temperature ikichange na hiyo parameter ita change. Kwa mfano kama lens ya mercury column, temperature ikiongezeka na ile lens inaongezeka, na temperature ikipungua na ile lens inapungua. Okay, so thermometer ili iweze kufanya kazi lazima ipate thermometric property. By definition, thermometric property is a property in which quantity value Of a thermometer vary linear and continuous with temperature. So naposema thermometric property is a property in which quantity value of thermometer, mfano ndio ile length of the column of the mercury. Okay, tunaposema quantity value of thermometer, kwa mfano ndio nasema kwamba ile length of the column of the mercury au volume of the gases or pressure of the gas in a container, kiasi kwamba tukiongeza temperature nayo inaongezeka na tukidecrease temperature nayo ina decreases. So it is a quantity value of thermometer which vary linear and continuous with temperature. Okay, so thermometric property is also called physical property of thermometer. Kwa jina jingine thermometric property pia tunaita kwamba ni physical property of thermometer. Okay, kusema kwamba physical property ni measurable property, property ambayo ndio tunaipima au can be measured. Kwa mfano length of the mercury column can be ndio ambayo ina determine how hot or cold the body is. Ikiwa ile length ita rise sana, ita increase sana, basi itamaanisha kwamba kitu chako au kifaa chako kiko katika high temperature, na ikiwa kwamba ile length ita increase kidogo au itashuka, basi it means kifaa chako kiko katika low temperature. So ndio maana tunaita physical property au measurable property, property ambayo ndio tunaipima. So example of thermometric property or physical property of a thermometer, length of liquid column in a glass tube. Kwa mfano ndo length ya liquid column katika ile mercury glass thermometer ambayo ndio tumeizoea katika lebo zetu za kawaida. Also volume of a gas at constant pressure pia inatumika kama ni thermometric property. Kwa mfano ukiwa una container lako, then container lako kaliweka katika constant pressure, ikiwa utaongeza temperature, basi volume pia nayo ita increase according to Charles law, si ndio? Volume is directly proportional to temperature. Kwa hiyo ikiwa utaongeza temperature, basi volume of gas nayo itaongezeka na itasoma itapelekea hadi ile mark iende ikasome katika ile temperature ambayo ipo au imekuwa heated katika ile container yako. Okay, so volume of gas at constant pressure, also pressure of gas at constant volume. Electrical resistance of platinum wire and electromotive force of thermocouple. Hizi zote tutaziangalia katika a type of thermometer, tutazisoma tena, tutakuja kuangalia jinsi zinavyofanya kazi na vipi zinaweza kutusaidia kuweza kupata kupima hiyo temperature. Kwa hiyo sio na wasiwasi, tutazikuta mbele. Kwa ili thermometric property ili itumike kama thermometric property, basi property hiyo kwanza lazima iwe na sifa kuu mbili. Iwe na vary linear with temperature, it means that kwamba tuki increase temperature nayo ina increase. Also iwe na vary continuous, manake iwe na directly proportional to the temperature. Okay, so hapa kuna qualities of thermometric properties. These are important qualities. Quality of thermometric properties. Thermometric property must have the following. Must have a marked degree of expansion for a small temperature rise. So even if kukiwa kuna small temperature rise, temperature ya substance yako ikirise, ikichange kidogo tu, basi thermometer yako iwe ina uwezo wa kudetect even the small change in temperature. Basi hiyo tutaita kwamba ni good thermometric property. Okay? Kivipi? Naposema kwamba marked degree of expansion for a small temperature rise, it means that kwamba ikiwa kutatokezea small temperature change, basi kuwe kuna marked degree of expansion. Kwa mfano kwamba ikiwa kuna small temperature rise, basi small temperature rise hiyo ipelekee length ya ile mercury column kuweza kuongezeka. Okay? Then increase in length of the column have to be marked. Marked means ni increase ambayo inaweza kuwa detected, ambayo inaweza kuwa visible. Okay, ndio maana kusema marked degree of expansion for small temperature rise. So even kukitokezea small temperature rise or small temperature fall, basi thermometer yako inatakiwa iwe na uwezo wa kusoma hiyo temperature. Basi hiyo utasema kwamba thermometer yako hiyo inatumia thermometric property ambayo ina good quality. Okay? Also tunasema kwamba kuna a uniform expansion rate. So the rate of expansion have to be uniform.
Have to be uniform kivipi? So tunapochora graph la temperature against thermometric property au thermometric property against temperature, basi graph lako inatakiwa liwe direct proportional. It means that kwamba temperature tuki increase na thermometric property na increase, temperature tuki decrease na thermometric property na decrease. So have to be a uniform expansion rate. Okay, sio kwa mfano kwamba initial the rate of expansion inakuwa kubwa, lakini baadaye hata tukija tukiongeza temperature ile rate ya kuexpand inakuwa ni ndogo. Hapo property hiyo haitoweza kutumika kama thermometric property. Ili itumike kama thermometric property, inatakiwa kwamba kila tunapoongeza temperature basi na increase ya ile thermometric property iwe ni uniform, directly proportional to temperature. Okay. Also ya tatu kwamba good thermal conductivity. Lazima thermometric property yetu hiyo iwe na good thermal conductivity. Kivipi? Once unapochukua thermometer yako unapoweka katika substance ambayo unataka kuipima temperature yake, basi inatakiwa thermometer hiyo hapo hapo ionyeshe reading na isichukue time kubwa hadi kuweza kuonesha ile reading ya ile substance yako. So tunaposema kwamba good thermometric property inatakiwa iwe na good thermal conductivity au thermal conductivity, it means that iwe na uwezo wa kutransmit heat haraka haraka. Na hii itasaidia vipi? Itasaidia kwamba pindi ambapo utachukua thermometer yako kupimia kitu, utaweka katika hot object, basi hapo hapo temperature ile thermometer ita rise na itaonyesha value ya temperature ya ile substance yako. So lazima iwe na good thermal conductivity au thermal conductivity. Okay? Ikiwa ina low au ina bad thermal conductivity, it means that kwamba hata ukichukua ile thermometer ukiweka katika substance ambayo unayotaka kuipima temperature, itachukua muda mrefu kuweza kufikia, itachukua thermometer ile itachukua muda mrefu kuweza kusoma temperature ya kile kifaa ambacho ulikuwa unakipima. Kwa sababu gani? Conductivity, conduction of temperature kutoka kwenye ile substance ambayo unaipima kwenda katika thermometer ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo ndio maana inachukua muda kuweza kusoma. Lakini ikiwa material yako, ikiwa ile property ambayo umeichagua kwamba ni good thermal conductivity, ni good thermal conductor, it means ina conduct heat kiurahisi, basi hata pindi utapoidrop katika ile substance yako kwa ajili ya kuipima, basi utakuta kwamba temperature ina rise rapidly na hapo hapo unasoma temperature. Okay. Also high boiling point and low freezing point. Lazima iwe na high boiling point. Ikiwa ina high boiling point, basi itatusaidia kuweza kupima temperature kubwa, yani hivi ni vitu ambavyo vitakuwa vina temperature kubwa tutakuwa tunaweza kuvipima, kwa sababu bado itakuwa ile substance yetu au ile thermometric property yetu au ile liquid yetu itakuwa bado haija boil. Lakini once ikianza kuboil itakuwa hatuwezi tena kuitumia kwa ajili ya kupimia temperature. Okay. Also have to low freezing point. Lazima pia kwamba iwe na low freezing point if, lakini zingatia kwamba if it is liquid. Kuepusha kitu gani? Ili kuepusha kwamba liquid yako isije ikaganda katika temperature ndogo. So lazima iwe na very very low freezing point kiasi kwamba iwe inaweza kupima very low temperature, lakini pia iwe na high boiling point kiasi kwamba iwe ina uwezo wa kupima high temperature. Okay? So tutakuja kuendelea hapa katika temperature scales. Tutakuja kuendelea katika temperature scales. Wacha nao tuishie hapo.